Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumapili ya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Nikualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu mbalimbali, lakini pia tufuate kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, X hapo zamani Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Bila kusahau, usisahau kuacha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikiliza na kukitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro DRC, SADC, EAC zaazimia mapigano kusitishwa, wanajeshi watakiwa kuondoka, uwanja wa Goma ufunguliwe. Marais wasema mazungumzo ndio suluhu, wataka umoja kumaliza mzozo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia asema Tanzania msingi wa amani DRC Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Wasira wajibu wanaopinga mafanikio ya serikali, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ateua kamishna mpya wa ZRA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ARV zipo za kutosha haziuzwi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kikwete ataka CCM kujipanga vyema uchaguzi mkuu 2025, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa anwani za makazi kuimarisha usalama wa uchumi, habari ni katika ukurasa wa 7. Mlezi kituo cha yatima mbaroni tuhuma za ubakaji, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni wito wa marais kwa DRC na M23. Marais wa nchi za EAC na SADC watuma ujumbe mzito kumaliza mzozo wa DRC, wataja athari za mapigano ndani na nje ya nchi hiyo, waazimia usitishaji mapigano na hatua nyingine za kuchukua. Mpira sasa wabaki kwa Rais Felix Tshisekedi na waasi wa M23. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu za viongozi mbalimbali wa Afrika zimeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ya kwanza ni ya Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, nchi yangu inaunga mkono kwa dhati jitihada za kidiplomasia zinazoendelea kumaliza migogoro mashariki mwa DRC. Kwa hiyo tunayataka makundi yote yanayohusika katika mgogoro wa mashariki mwa DRC kushiriki katika majadiliano ili kuleta ustawi wa watu wake na kuleta amani. Yoweri Museveni wa Uganda anasema mapendekezo yangu ya awali kwa mkutano huu ilikuwa kwamba Mheshimiwa Tshisekedi azungumze moja kwa moja na wale walio katika mgogoro naye, kwani jambo hili linatuathiri sote. Tuna wajibu wa pamoja wa kuhakikisha tunatatua changamoto zinazokwamisha kupatikana kwa amani na usalama kwa watu wa mashariki ya DRC. Huyu ni Emmerson Mnangagwa, rais wa Zimbabwe. Rais Dr. William Ruto wa Kenya amesema, mtakubaliana na mimi kwamba majadiliano si dalili dhaifu, ni ushuhuda wa busara na nguvu yetu ya pamoja sisi viongozi na jamii kwa ujumla. Inaonyesha uwezo wetu wa kutatua matatizo kwa utulivu na kusikilizana, kushauriana hadi tufikie mwafaka bora. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika tabia ya wenza kununiana inavyoyumbisha taasisi ya ndoa, habari katika ukurasa wa 12. Bunge EALA la kosa fedha lahirishwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili limeandika wakili akwama kumwondoa Dr. Mpango ofisini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum. Hayapa mambo 6 yanayogharimu maisha barabarani. Wenye mabasi wafichua mzizi wa tatizo, miezi miwili watu 78 wafariki dunia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wakuu wa SADC EAC, njia sahihi ya kumaliza mapigano DRC ni hii. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika serikali yafunguka upatikanaji wa ARV, yasisitiza haziuzwi. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa awashukia wanaong'oa nguzo mabango ya anwani za makazi kuyauza kama vyuma chakavu. Habari katika ukurasa wa 3. Watiwa mbaroni tuhuma kugushi risiti za TRA kisha kujipatia mamilioni. Habari katika ukurasa wa 3. Maisha yalivyo viashiria uovu nyumba ya baba yako. Habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti Nipashe michezo katika ukurasa wake mbele limeandika Yanga kicheko, sare ya Simba. Habari katika ukurasa wa 24. Simba ina matumaini ubingwa. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Ndilo gazeti Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mgogoro wa DRC, EAC SADC watoka na maazimio mazito. Marais waazimia mgogoro utatuliwe kidiplomasia, wampongeza Rais Dr. Samia kuandaa mkutano huo wenye lengo la kutafuta suluhu ya kudumu DRC. Wizara ya Ulinzi na Usalama EAC SADC zapewa maagizo kujadili namna ya kupeleka msaada kwa wananchi wa DRC. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ataja faida 5 uwepo wa anwani za makazi. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Mchengerwa atoa maagizo kwa wakurugenzi watumishi NeST nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Faida 5 kiafya ya kula bilinganya. Habari katika ukurasa wa 3. CCM miaka 48 yatuma ujumbe ni ngome imara isiyopenyeka. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mzalendo pia limeandika Wasira ashusha nondo kwa wananchi Tarime. Habari katika ukurasa wa 4. Balozi Dr. Nchimbi, CCM itaendelea kutumia lugha za staha majukwani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia ataka suluhu DRC, aonya historia kuwa hukumu, wasema wasio na hatia DRC wanateseka. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Leo limeandika bei ya petrol diesel za panda, habari katika ukurasa wa 2. CCM ni chama cha sera, Dr. Nchimbi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mfumo anwani za makazi kuchochea ukuaji uchumi, Majaliwa, habari katika ukurasa wa 2. ZRA yapata bosi mpya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Nalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Afrika ya laani machafuko DRC. Rais Dr. Samia azihakikishia EAC na SADC kuwa Tanzania itaendelea kutoa ushirikiano mgogoro unaoendelea DRC. Ruto asema mgogoro huo hautamalizwa kwa kutumia silaha bali kwa njia ya diplomasia kupitia mazungumzo. Dr. Mnangagwa asema mgogoro wa DRC unaathiri bara zima la Afrika. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Wasira CCM imedhamiria kuleta mapinduzi katika maisha ya wananchi. Habari katika ukurasa wa 3. Dr. Kikwete ampongeza Rais Samia kwa jitihada zake za kuboresha elimu nchini. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Waziri Jafo atangaza msimu mpya wa ununuzi wa mazao 2025 2026. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu. La gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Hamdi amtisha Fadlu, Fadlu Davids, Simba itarudi kileleni na bado tuko hai kwenye mbio za ubingwa licha ya habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Hamdi Malud, kwa sasa hakuna muda wa kupoteza, ukiangalia ratiba kwa mwezi Februari ina banana.
Gazeti hili limeandika Mzize ndiye kinara wa mabao ligi kuu bara akifunga 9. Msimamo wa ligi kuu unaongozwa na Yanga mwenye alama 45, ya pili ni Simba na mwenye alama 44, wakati Azam ya tatu na alama 39. Mechi ijayo ni kesho Jumatatu, JKT Tanzania dhidi ya Yanga saa 10:15 jioni, Meja Isamuhyo, Dar es Salaam. Kesho kutwa Jumanne ni Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni KMC Complex, Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika mkasa wa Boko Arusha, habari katika ukurasa wa 3. Simba ngoja tuone. Mara ya mwisho Simba kubeba ubingwa wa ligi kuu bara ilikuwa msimu wa mwaka 2020-2021 wakati ikifundishwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Ubingwa huo ulikuwa wa 4 mfululizo. Gazeti hili limeandika usajili mpya NBA uwanjani, habari katika ukurasa wa 6. Hadithi kwa mtoto wa bunduki inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika TPL leo Jumapili ni Pamba Jiji dhidi ya Azam, mchezo unapigwa saa 10 kamili CCM Kirumba, Mwanza. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Ukikamata nakala yako utasoma kwa ndani zaidi magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika kocha mpya Yanga awaza makubwa, Taifa Stars Congo mashakani Machi 17, timu ya taifa ya ngumi wanawake yatajwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jux awaga ukapera apongezwa, habari katika ukurasa wa 21. Guardiola akisikilizia hukumu makosa 115, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika Simba ina matumaini ubingwa, kocha wake Fadlu aikataa ofa ya FAR Rabat akitaka, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Yanga kicheko sare ya Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Cambiaso hakuwa na mpango Man City Mota, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Hivi sasa ipo Dar es Salaam, Wanyama Hotel Sinza.